Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Story nyingine ambayo nimekusogezea ni kuhusiana na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Sasa bwana, Zari amechefukwa kule Instagram, ameamua kuwawashia moto mashabiki kuwaambia kwamba wasimpangie maisha. Hii ni baada ya kuweza kumposti mtoto wake binti Nasib mwenyewe Latifa akiimba wimbo wa taifa wa nchi ya Afrika Kusini, na mtu mmoja akacomment akasema kwamba da, anaimba sasa hivi Kiafrika Kusini, tena anaandika kwamba ni wimbo wa nchi yake, sio Mtanzania tena sasa hivi. Zari akaenda kumjibu kwamba tusipangiane maisha, comment ambayo watu wengi sana kama wakasema Zari amepanic, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikimfanya Diamond Platnumz ananungunika sana. Anasema kitendo cha Zari kubadilisha uraia wa watoto wake kinamuumizaga sana, kuambiwa kwamba watoto wake sio wa Tanzania. Kwa hiyo ukilinganisha na comment alafu na majibu ya Zari, nikasema da, ili jambo nikalijadili na wajumbe wangu hapa YouTube, ndio maana nikalibeba kulitoa kule ambapo nililiona mpaka nije hapa tujadili kwa pamoja. Sasa kwa upande wako wewe sijui unaonaje, kwa sababu hii issue da watu wameichukulia tofauti sana. Tiffah aliposti video ambayo alikuwa akiimba wimbo wa taifa la Afrika Kusini, akaandika kwamba singing the national anthem right now as my country face a lockdown, akimaanisha kwamba naimba wimbo wa nchi yangu kwa muda huu ambao tunapitia magumu, tumo ndani, basi Mwenyezi Mungu akatie heri, vitu kama hivyo. Kama ambavyo unafahamu, taifa la Afrika Kusini ni miongoni mwa mataifa ambayo yameshaathirika na ile COVID-19 almaarufu kama corona. Nchi ya Afrika Kusini tayari kama ambavyo unaona walifunga mipaka yao, wamezuia watu kutoka nje. Sasa wamewekwa karantini kwa ndani ya siku 21. Unaona wenyewe wamechukua siku 21 kukaa ndani. No one ambaye anaweza kukatiza katika mitaa, sijui anaenda wapi anaenda wapi. No, wote mkae ndani, wapulize nje dawa basi ili kuweza kuondoa kidudu hatari cha COVID-19 maarufu kama corona. Kwa hiyo yeye akasema kwamba analiombea taifa lake, Mwenyezi Mungu katika muda huu ambao anapitia katika magumu, basi Mungu aweze kuondosha hayo ambayo yanaendelea. Tazama video ya Tiffah alivyokuwa akiimba pamoja na mdogo wake Nilan na story ambazo alikuwa akipiga na Zari, alafu tuendelee kupiga story mbili tatu.
Listen. Kusizikaleli Afrika Malo pakamisu bono wayo Izwani mitanda Soweto Kosi Sikalela China Usapo wayo Mulela buluka chichaba.
Somebody's gone.
Shush, sing mama.
Sibuluke wo, sibuluke sichapasa, Yesu sichapasa, South Africa, South Africa, and the blow fun on Yara, and the deeper alontia.
Mm-hmm.
Sikaleli Afrika, Malupakalisu bondo yayo, Ezamizitama Soweto, Kosi Sikaleli Tima Uposo yayo, Inayo Sabichawa Sasu.
Oh, you are so cute. 3 years and you can sing the national anthem. Oh.
Umeona namna gani ambavyo alikuwa akiimba wimbo wa taifa lao na vile ambavyo alikuwa akizungumza na mama yao wakiwekana sawa katika kipindi hichi cha mpito cha coronavirus ambavyo watu wapo ndani. Kwa hiyo Tiffah akawa analiombea taifa lake la Afrika ya Kusini liweze kuvuka salama katika janga hili ambalo limeendelea kuitesa dunia kwa virusi hivi vya coronavirus. Sasa huo wimbo kama umeusikiliza vizuri una sound like wimbo wetu wa taifa Tanzania, ile Mungu ibariki Afrika, wabariki sijui nini nini, afu ndo tunaweka pale ile Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wetu. Ndivyo ambavyo Tiffah alikuwa akiimba. Kuna ile beti ya kwanza waga tunaimbaga hata katika mashule, sehemu za mikutano ya kiserikali, tunaanzaga ile Mungu ibariki Afrika, si ndio? Kwa hiyo na yeye pia ni Mwafrika, Afrika Kusini si ni Afrika. That's why watu wanasema mbona ina sound kama wimbo wetu wa Tanzania ambao tunaimbaga Mungu ibariki. Kwa hiyo ni sawa sema pale ambapo sisi tunaimbaga Kiswahili, yeye ameimba Kizulu, lugha ambayo inazungumzika kule katika nchi ya Afrika Kusini. Asilimia kubwa ya watu wa Afrika Kusini ni Wazulu.
Na ndio utaifa wao. Unakuta kama ambavyo sisi tulivyo wa Tanzania tunaongea Kiswahili, basi wa Afrika Kusini wao wanaongea Kizulu. Kwa hiyo huyu mtoto tayari ameshajua lugha ya kule Afrika Kusini kwa sababu ndiko ambapo anaishi, anasoma huko shuleni, wanafundishwa. Ila komenti zikawa nyingi sana kwamba oh, Zari amembadilisha mtoto mpaka anajua hiyo lugha, ajue Kiswahili. Watu wakawa na hoji, sasa mnataka mng'ang'anize ajue Kiswahili akati aishi na baba yake? Mama yake muda mwingi anaongea Kiingereza, sidhani kama aongee Kiswahili, lakini muda mwingi anaongea Kiingereza. Nataka mtoto afanyaje? Mbona anapoongeaga Kiingereza waga amhoji kwa nini anaongea Kiingereza? Kuna mtu mmoja ndo akaenda comment kwamba tayari sio Mtanzania tena huyu, akakomenti pale. Zari akaenda kumjibu kwamba tusipangiane maisha. Ile comment ya Zari kazua mjadala mkubwa sana, kila mmoja akaenda kucomment pale. Kuna mwingine akasema kwamba na kwa baba yake anajua kuimba. Mwingine akasema kwamba naona na wewe umeanza kumchokoza Zari, akijua ya Afrika Kusini inatosha. Huyo babatini Mungu kwamba atamlinda kwa sababu anaimba Mungu ibariki. Kwa hiyo je, aimbe hiyo ya Diamond? Huyo Diamond ni Mungu atamlinda. Mwingine akasema kwamba da, unaimba vizuri, nimependa. Mwingine akasema kwamba si ndio wimbo wa nchi aliyopo, lazima aujue, wanafundishwa shule, huyo Mtanzania tu hata aimbe Kizulu. Yeye amesema vile kwamba huyo ni Mtanzania tu hata aimbe Kizulu, kwamba huo ni wimbo wa nchi ambao anaishi. Kwa hiyo wewe hata kama ukijaji kwamba kwa nini aimbi Kiswahili anaimba Kizulu, haitosaidia kwa sababu tayari anapoenda shule huwa anafundishwa. Wewe unahoji nini? Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi. Zari akaenda kuwajibu katika baadhi ya comment, mkome mtoto wangu, tusipangiane maisha. Watu wakasema Zari naye hawezagi kukaa kimya. Lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, mwaka jana mwezi wa 4 Diamond Platnumz alifanya interview moja kipindi wakizindua rasmi kile kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM, akazungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alihojiwa, unakumbuka hiyo siku ndo alipatana baba yake Mzee Abdul, akawa anazungumza pale kuhusiana na mambo ya Zari, tofauti zao. Akasema unajua, miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya yeye na Zari wasiendelee kuwa sawa ni kitendo cha Zari kuwabadilisha watoto wake uraia kuwa wa Afrika Kusini sio wa Tanzania, sababu tayari tunaambia watoto washagapewaga uraia wa Afrika Kusini. Kwa hiyo kile kitendo kinamuumiza sana. Anasema kwa nini akati ni damu yangu hawa watoto wote wawili ni wa Tanzania, kwa nini mama yao amelazimisha anawapa uraia wa Afrika Kusini? Sasa hatuwezi kujua, unajua watoto wanaishi kule, kwa hiyo wanatakiwa wapatiwe uraia wa Tanzania, ila kule wawepo wanaishi kwa visa. Visa ikiisha wanatakiwa waondoke. Yani wao wanaishi, tunasema kama vile ambavyo unaona watu ambao wanaishi hapa nchini kwetu Tanzania, wa Kongo, Wahindi, Wazungu, wanaishi kwa mkataba, tunaweza tukatumia neno hilo, yani kwamba wana mkataba, yani wana kisheria. Kuna sehemu una saini, unaenda immigration pale uhamiaji, unaenda kusema kwamba mimi ni mtaifa wa Burundi, wa Rwanda, mimi ni hivi na hivi, nitaishi hapa kwa muda kadhaa, na kuna kama percent unalipia. Ndipo utakapomaliza kuishi pale unarudi tena una renew, naendelea miaka 5, naendelea miaka mingapi. Kwa hiyo hata kule pia alitaka waishi hivyo, lakini uraia wao unakuwa unafahamika ni uraia wa Tanzania. Sasa alichokifanya Zari, yeye aliwapa kabisa uraia wa Afrika Kusini. Tukumbuke Nillan pia amezaliwa Afrika Kusini, hajazaliwa Tanzania. Kwa hiyo kwa yeye pia inaweza kuwa kama vile ni sawa, kwa sababu amezaliwa Afrika Kusini, hajazaliwa Tanzania. Hata mtoto wa Kiba, kama mtoto wa Kiba, Kiba anasemaga mtoto wake ni Mkenya kwa sababu amezaliwa Kenya, ingawa Kiba ni Mtanzania, unaona, lakini anasemaga mtoto wake ni Mkenya, mamake alimzaa katika ardhi ya Kenya. Pale unapozaliwa ndipo ambapo utaifa wako ulipo. Kwa hiyo hata Tiffah anastahili kuwa Mtanzania, Nillan anastahili kuwa Mwafrika Kusini, kama tukienda katika hizo kusema kwamba umezaliwa nchi gani, kwa sababu Tiffah alizaliwa Aga Khan Hospital Dar es Salaam. Sasa Nillan yeye akazaliwa huko Afrika Kusini, Pretoria. Kwa hiyo watu walikuwa wanasema kwamba basi awe anafanya hivyo ili Diamond Platnumz amchukue Tiffah ambaye ndio huwa anampenda sana, watu wanasemaga hivyo. Lakini hichi ambacho amekifanya mtoto wa Zari kuimba wimbo wa taifa wa Afrika Kusini, kuimba Kizulu, watu wengi sana wamekichukulia tofauti. Nikasema si mbaya, naweza nikaja hapa nikapata maoni yako, wewe unachukuliaje? Lakini kuna muda mwingine kama mtoto hajui tofauti zenu, hatakiwi kuingizwa kwenye mambo yenu. Kwa hiyo inabidi muda mwingine mnamwacha kama mtoto, si unajua hata kama unamchukia Zari kiasi gani, usimuingize mtoto katika mambo yenu ya watu wazima. Watu wamekuwa wakisema hivyo, lakini bado watu hawajawa waelewa, wameendelea kucomment na kuambia wanamtukana Zari. Zari na yeye unajua, yani Zari hawezagi kumkalia mtu kimya ambaye anataka kuingilia himaya yake. Anajibu. Wewe unamletea Zari za kuleta, anakujibu hapo hapo, utajijua. Ukichukulia poa, ukichukulia ize, mwenyewe utajijua mwenyewe. Yani yeye anaga hayo mambo hivyo tu, utajijua mwenyewe. Kasema si mbaya nilete hapa. Niambie kwa upande wako, alichokifanya Zari kumfunza au mtoto kuposti video ya mtoto wake akiwa anaimba hivyo, wewe unakichukuliaje? Ni kwamba amefanya makosa kama baadhi ya watu ambavyo wanasema, au ni vizuri tu tena wabadilishe kabisa na majina, yani waondoke kwenye ile Latifa Nasib, utandale uondoke kabisa? Wewe unasemaje? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na Mwenyezi Mungu akubariki kwa support yako ambayo umekuwa ukiendelea kutupatia kupitia media yetu. Tunashukuru sana, nikutakie siku njema, kwa heri.